Asifiwe. Kwa kusema hayo, mchana wa leo nitapenda kuzungumza machache, lakini ni katika mwendelezo wa lile somo ambalo mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Dastan alikuwa nalo kuanzia Jumapili na Jumatano. Nadhani leo nitampokea kijiti kidogo, lakini na mimi nitajikita pale pale ambapo mtumishi wa Mungu alikuwa anapita katika mtembeo wa hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Na tunakumbuka kichwa cha habari cha somo letu lilikuwa ni mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sitacheza mbali na dhima hii, nitakuwa natembea humo humo. Lakini nia ni kwamba tunataka kwamba mawazo ambayo Mungu ameweka ndani yako yatengeneze picha, na ile picha ipate kutoka na kufanya kazi na kukamilisha kusudi la Mungu ambalo ameweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu alizungumza mambo mazuri sana, akasema kuna watu wamewekewa picha hizo kupitia mawazo ndani ya mioyo yao, lakini mawazo mengi ambayo yamewekwa ndani ya mioyo yao bado yako mle ndani, yanachechema. Bwana Yesu asifiwe. Hayajatoka na kutengeneza na kufanya kile Mungu anachotaka wafanye. Bwana Yesu asifiwe. Na hata wengine baada ya yale maono au mawazo ambayo Mungu ameweka ndani yao kupitia aidha ndoto, aidha kupitia maono, au kupitia nafsi zao kujisikia kufanya kitu fulani ambacho Roho Mtakatifu aliweka ndani yao, hawajakifanyia kazi na hawajaona matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hiyo ni hali ya kuleta kwamba yule mtu labda angekuwa ameshafika mahali mbali sana kutokana na yale maono au kutokana na lile wazo, lakini kutokana na vile hajalifanyia kazi limeshakuwa ndani, limelala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nitaendelea kutoka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu liko wazi sana kuhusu habari ya maono. Hilo wazo ambalo mtumishi wa Mungu alizungumzia unaweza kuliita ni kusudi la Mungu, au ni maono ya Mungu, au ni wazo la Mungu ambalo anaweka ndani yako. Kwa sababu Mungu anapotaka kukupa kitu anakupa mtaji. Bwana Yesu asifiwe. Na mtaji huo ndio lile wazo, ili kwamba kupitia lile wazo ulichukue, ulifanyie kazi, uliweke katika utendaji, liweze kukuzalia matunda. Bwana Yesu asifiwe. Ili Bwana aweze kutukuzwa katika wazo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hayo maono, mimi nitaita maono, ingawaje Pastor Nelson ameita ni wazo, mimi nitapenda kuyaita maono kwa sababu ni hayo hayo, ni wazo, ni maono, kwa sababu ni vitu ambavyo Mungu anakuwekea wewe mwanae ndani yako ubebe hiyo mimba. Ndio maana ameita mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu lile wazo linapokuja ndani yako, au maono hayo yanapokuja ndani yako, ama hilo kusudi linapokuja ndani yako, maana yake ni kwamba Mungu anataka ulibebe kama mimba liweze kufanyaje? Kuzaliwa. Na likishazaliwa hapo litakwenda kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tuweze kumzalia Mungu matunda yanayokaa. Anasema nendeni mkazae matunda, na yale matunda yapate kuzaliwa, yapate kudumu. Huwezi kuzaa kitu ambacho hakijakaa ndani yako kama mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kiingie ndani yako kama mimba, kiwe kama mbegu, na ndio kiweze kuzaliwa. Alitupa mfano mtumishi wa Mungu Dastan kwamba kuna yule ambaye alikuwa ametengeneza nani yule mtumishi wa Mungu alisema aliyekuwa ana picha ya kutengeneza nini? Kutengeneza zilikuwa nini?
Amina. Ilikuwa ni yule wa kuko.
Yule ambaye yuko nje lakini alitengeneza picha nani, alikuwa na wazo la kutengeneza, alafu alipolifanyia kazi ndio tukawa na simu hizi sasa tunazozitumia.
Okay.
Ilikuwa ni mfano mzuri sana.
Amen.
Kwa hiyo lile wazo alivyoliingiza likaweza akalifanyia kazi, likatutoa katika zile simu za zamani za kukoroga. Bwana Yesu asifiwe. Koro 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 koro, unaanza kusikiliza simu mpaka uunganishwe na operator ndipo uweze kusikiliza ile simu yako. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuna simu za touch Yesu asifiwe. Hili lilikuwa ni wazo la mtu. Mungu aliweka ndani yake wazo hilo na akaweza kulitoa nje, akalifanyia kazi mpaka likaleta matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunafurahia touch smartphone, lakini yuko mtu alitii sauti ya Mungu, akapokea lile kusudi, akapokea wazo, akaliweka kwenye matendo, na leo tunamtukuza Mungu kwa ajili ya smartphone. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata wewe liko wazo Mungu ameweka ndani yako, liko kusudi la Mungu ameweka ndani yako, iko picha na ndoto ambayo Mungu amekuwekea ndani yako, na kupitia wazo hilo inawezekana ndipo utajiri wako upo, mafanikio yako yapo kwenye hilo wazo. Unaweza ukawa unalia, Mungu naomba nibariki, Mungu nibariki. Mungu anapokubariki anakupa wazo. Mwanangu, anza kuuza matikiti. Au unaona unauza matikiti, unaona uko sokoni unakatakata matikiti unauza, kumbe ndipo Mungu amekuwekea hilo wazo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unaota unadharau tu, jana nimeota matikiti, sijui niko Kibaha, sijui nini, sijui nini, unaliacha hapo. Na wengi tumekuwa tunafanya hivyo, tunalalamika tuna umasikini, tunalalamika hatuna baraka, tunalalamika tusongei, lakini Mungu alishasema na wewe kupitia mawazo hayo. Ni wewe tu umeyadharau, ni wewe tu umeyatupa, ni wewe tu kuyafanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutakwenda kufanya kitu kimoja. Nitakwenda kumpa karatasi kila mtu aandike maono ambayo aidha alishaota kwenye ndoto au nafsi yake inayafikiria. Inawezekana katika fikra hizo ndipo Mungu amezungumza na wewe kupitia fikra zako. Anza biashara ya kuuza nyama za nguruwe. Anza biashara ya kufanya, unaona, mimi niuze ng'ombe au nifungue bucha. Kumbe ndio wazo la kukufanikisha wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana neema ya Mungu inakuja kwa kila mtu tofauti tofauti. Inawezekana yule anayeuza ng'ombe si kwamba mwingine anaweza kuwa anauza ng'ombe, mwingine anaweza kuwa amepewa neema ya kufanya kitu kingine. Na ndio maana mtumishi wa Mungu alizungumza sana akasema, jamani, mara nyingi biashara ambazo tunazifanya unakuta unataka kufanya kama fulani anavyofanya. Umeona mtu amefungua kioski cha soda, na wewe unasema na mimi nitafungua kioski cha soda. Kumbe kule mbinguni wazo la Mungu juu ya maisha yako sio kuuza soda. Haleluya. Ni kufanya kitu kingine tofauti kabisa. Labda ni kuwa na mabasi ya daladala. Bwana Yesu asifiwe. Unaota kila siku umepanda madaladala, umerudi, umepanda. Jamani, ndoto za madaladala maana yake ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu anaongea na wewe. Haleluya. Amina. Sasa tazungumza kuhusu maono ni nini, au hilo wazo ni nini, maana yake ni nini? Hiyo picha ambayo Mungu anaweka ndani yako maana yake ni nini? Maono yanatokana na kitu kinachoitwa ona. Ukiona maono, maana ni kitu ambacho unaona. Unaona kitu ambacho ni picha ambayo Mungu anaiweka ndani ya moyo wako. Ni kitu ambacho kinahitaji kufunuliwa kupitia njozi, moyo au nafsi yako. Hayo ni maono. Kwa hiyo Mungu anayeweka ndani yako, au unaweza tukaita ni wazo. Lakini Mungu anachotaka hilo wazo lifanye kazi. Lifanye kazi, lilete matunda ya kubariki wewe na wengine wanaokuzunguka, na zaidi sana familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Tusome katika kitabu cha Yeremia 29 na mstari wa 11. Mtumishi wa Mungu nisomee. Yeremia 29 mstari wa 11.
Kitabu cha Yeremia sura ya 29 na ule mstari wa 11, neno la Mungu linasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uyaangalie mawazo ya Mungu juu ya maisha yako. Mungu anasema mawazo, kumbe Mungu naye anayo mawazo. Haleluya. Sasa Mungu anapokuwazia wewe mtoto wake, anakuwazia mawazo ya amani. Anasema sio ya mabaya. Sasa Anachowaza ni chema juu ya maisha yako, juu ya watoto wako, juu ya familia yako, wala Mungu hakuwazii mabaya. Kwa hiyo unapoona jambo baya sio la kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kutokana na andiko la Yeremia 29 mstari wa 11. Kwa hiyo tunaona kwamba pia Mungu anawaza. Na Mungu hakuanza kuwaza hapa tu, alianza kuwaza hata kabla hajaumba ulimwengu huu. Alianza kuwaza. Ndipo akaanza kusema, na iwe nchi, na yawe majani, na awe binadamu. Kwa hiyo alianza kusema baada ya kufanya nini? Kuwaza. Bwana asifiwe. Kumbe hata Mungu alianza kuwaza kwanza. Nitaweka nchi, nitaweka maji, maji yatatengana na nchi, nchi itakuwa hapa, maji yatakuwa hapa, kutakuwa na wanyama kondeni, kutakuwa na maua, kutakuwa. Aliwaza kwanza. Na alipowaza ndipo akafanyaje? Akasema. Na aliposema, alisema kwa imani, na yale mambo yakawa kama alivyosema. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui wewe unasema nini. Unapowaza ukapata ile picha, unasema nini? Au unaangalia tunasema, hii ni ndoto. Hivi vitu vitatokea kweli? Haya, unaonyeshwa magari makubwa, mali yatakuwa, haiwezekani. Unaanza kuvunja kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Mungu alipotaka kufanya kitu aliwaza, akatulia, akasema. Aliposema vitu vikatokea. Kumbe hata na wewe, kwa sababu umebeba uungu wa Mungu, unaweza kusimama katika hilo wazo ukasema na wazo likafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi basi. Alivyo baba yetu ndivyo tulivyo na sisi. Kama baba alisema, wewe mbona unanyamaza? Kama baba alitamka vikawa, hata wewe ukitamka hivyo unavyoviona vitafanyika kwa jina la Yesu. Amina, amina. Umekuwa na mashaka mengi, unaogopa kwa sababu maono ya Mungu wakati wote huwa anakuletea maono makubwa kuliko hata mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kukuletea maono, una kanisa la watu 3,000 wakati hata washirika watatu huna. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kukuonyesha mambo makubwa, uko mahali una duka kubwa supermarket, wakati hata genge la nyanya huna. Huyo ndiye Mungu. Anawaza mambo mazuri, anawaza mambo makubwa sana kuliko wewe unavyowaza. Mungu anachotaka ni nini? Kwanza uamini. Ukishaamini tamka kwa imani. Ukishatamka utaona vinatokea kwa jina la Yesu. Amina watakatifu. Utakaa unalia na njaa, mambo maisha yangu hayaendi. Yanaenda, ni wewe tu hujajua haki yako katika Kristo Yesu. Anasema nimewabariki kwa baraka zote za rohoni katika Kristo Yesu. Baraka zote umeshapewa, mtoto wa Mungu, zote katika Kristo Yesu. Kwa hiyo baraka hizi ziko katika Kristo Yesu. Mbona uzichote sasa? Uzichote ukabadilika, kwa sababu hujaamini kile ambacho kimeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshapewa vitu vyote, vyote tunavyo, viko katika ulimwengu wa roho. Mungu hawezi kusema uongo. Anasema mimi sio mwanadamu hata niseme uongo. Kwa hiyo hizo baraka zipo tayari, ni wewe tu namna ya kwenda kuzichukua na kuzidhihirisha katika ulimwengu wa nyama. Bwana Yesu asifiwe. Naamini baada ya neno hili tutabadilika kifikra, tutakwenda kufanya yale Mungu anataka tufanye na tuone utukufu wa Mungu, na Mungu wetu atukuzwe katika jina la Yesu. Haleluya! Tusome Isaya. Isaya sura 66 mstari wa 9. Isaya 66 mstari wa 9. Aliyepata.
Kitabu cha Isaya sura ya 66 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, je, mimi nilete uwana karibu na kuzaliwa nisizalishe?
Ndio. Ndio.
Asema Bwana. Mimi nizalishaye, je, nilifunge tumbo? Asema Mungu wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Mungu anasema hivi, mimi niletaye wana karibu na kuzalisha, nisizalishe? Anauliza, mimi naleta wana karibu na kuzalisha, nisizalishe? Anasema, je, mimi Mungu nilifunge tumbo? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo mimba ambayo amezungumzia mtumishi wa Mungu Dastani pale, ndio hiyo ambayo Mungu anasema nimeishaileta karibu ya kuizalisha. Nataka kuzalisha hiyo mimba, hayo maono, hizo ndoto. Jamani, katika jina la Yesu mpigie Yesu makofi. Ni wewe tu. Mungu amejipambanua kwamba hawezi kuleta mtoto karibu ya kuzalisha afu asimzalishe. Alafu Mungu anakataa, anasema mimi siwezi kufunga nini? Tumbo. Nataka kuzalisha vitu, nataka kuzalisha utajiri, nataka kuzalisha biashara, nataka kuzalisha watoto, nataka kuzalisha, nataka kuzalisha, nataka kuzalisha kwa jina la Yesu. Mungu anataka kuzalisha vitu. Vitu gani? Alivyoweka kupitia wazo, alivyoweka kupitia hizo ndoto, alizoweka kupitia hayo maono, yuko tayari. Je, wewe uko tayari Mungu azalishe? Ndicho anachouliza hapa. Nini Mungu amezungumza na wewe ambacho hakijatokea? Ni wazo gani? Ni maono gani ambayo umeendelea kuyaona katika ndoto? Unajiona uko Marekani, unajiona uko Ulaya, unaona watoto wako wameenda kusoma. Hayo ni maono, ni picha. Unaziacha tu, ambazo hizo Mungu anataka azizalishe. Sema Bwana Yesu, katika jina la Yesu niko mbele zako. Bwana Yesu, ziko ndoto, yako maono ndani yangu, yako mawazo mazuri ndani yangu ambayo Baba hayajazalishwa. Katika jina la Yesu, Baba, ninaomba mchana wa leo, jambo lolote lilo ndani yangu ambalo bado halijadhihirika, lidhihirishe Bwana, lifunue Bwana, lifunue Bwana, lizalishe kwa jina la Yesu. Kama ni biashara, kama ni nyumba, kama ni shule ya watoto, kama ni kazi, Baba zalisha leo, Baba zalisha leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wacha hilo wazo zuri Baba likazalike, likazalishwe Bwana kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kama hilo wazo ni wazo la afya yangu, umenionyesha nikiwa mzima, lakini sasa hivi ni mgonjwa. Baba, katika jina la Yesu, ile picha nzuri ulionionyesha ya wazo lako zuri likatimie sasa kwa jina la Yesu. Kama ni tumbo Baba limefungwa, ukalifungue katika jina la Yesu, maana umesema wewe ndio mzalishaji wa yale yaliyo ndani yetu, kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunamuona Mungu hapa amejipambanua, yuko tayari, ila ni wewe tu hujatambua kwanza una wazo, hujatambua una ndoto, hujatambua yako maono mazuri ndani yako ya kwamba inatakiwa yatekelezeke kwa jina la Yesu. Lakini utakapoachilia sasa na kumwambia Mungu kile ulichoweka ndani yangu, ile picha uliyoweka ndani yangu ya maono ya neno lako, Baba nizalishe. Na hata kama nimepuuzia, Mungu ninaomba unisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana Mungu alisema na wewe mambo makubwa, hukuyafanyia kazi, hukuyaombea, hukumwita Mungu na kumsihi ayazalishe yaweze kutokea sasa. Bwana Yesu asifiwe. Nitaomba tusome Mithali. Tunapata kitu eh? Amina. Mithali 23 mstari wa 7.
Mithali 23 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Amina. Rudia tena.
Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Rudia tena.
Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani unavyoona, macho yako yanapokupeleka ukaona, hapo ndipo.
Yako. Bwana Yesu asifiwe. Unavyoona ndivyo ulivyo, yaani huwezi kuwa zaidi ya mawazo yako unayoyawaza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanawaza mambo madogo madogo, hawazi mambo makubwa, hawazi mambo yenye utukufu. Utakuwa hivyo hivyo na utapokea hivyo hivyo, kwa sababu ndivyo ulivyo. Mtu yuko anavyowaza. Hata leo ukiniona nimekuja na hii gauni ndio nilivyowaza asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani niliwaza hii nguo utaivaa, hii nguo inafanana na mawingu. Nadhani mawingu labda ngoja nivae. Kwa hiyo ndivyo nilivyo, yaani ndivyo nilivyowaza. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ulipovaa hiyo suruali mwinjilisti ndivyo ulivyo. Yaani kuna kitu umesema labda nikivaa hii itakuwa hivi, uliwaza kabla hujavaa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani uko ulivyo unavyowaza. Na mipaka yako itaishia katika mawazo yako tu. Na ndio maana tunasema yale mawazo ya Mungu ndani yetu lazima, kwa sababu mawazo ya Mungu ni mema, anatuwazia mambo makubwa mazuri yenye mafanikio. Hayo ndio lazima yazaliwe, kwa sababu sisi tunazuiliwa na mawazo yetu ambayo ni mafinyu. Hatuwazi mbali, hatuwazi mafanikio. Tunawaza hivi, mimi mkinga, mimi nitaweza kweli, nitanunua hata gari mie jamani, mie mimi. Unajilimiti pale pale, unajiwekea ukuta. Aonavyo ndivyo alivyo, alivyo ndivyo anavyowaza. Kwa hiyo Mungu anataka mawazo yetu yafanane na mawazo ya Mungu. Yale anayokuwazia ndio unatakiwa kuyawaze hayo, sio unayojiwazia wewe, kujiona huwezi, kujiona. Mungu akikuangalia hakuoni hata mgonjwa, hana mawazo hayo. Kwa nini? Mwanaye alishakufa msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikutazama wewe anakuona kama neno lake linavyosema kuhusu habari yako wewe. Anakuona umebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Anakuona hakuna pando ambalo halijang'olewa. Ndivyo anavyokuona na anataka uendelee kuwa hivyo anavyokuona. Lakini wewe unajiona mgonjwa, Mungu anakuona umepona. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo hapo tunashindana na Mungu kwa sababu tuna mawazo yetu. Soma Isaya 55. Isaya 55 mstari wa kwanza ule. Tuone Mungu anatuambia nini. Na utaona kuanzia leo mawazo yako yatakwenda kubadilika katika jina la Yesu. Utaanza kuwaza kama Mungu anavyowaza. Na utakavyowaza kama Mungu anavyowaza ndivyo utakavyobadilika. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia mtu amebadilika, ni kwamba amebadili namna ya kufikiri kwake. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kutaka mtu abadilike tu, hawezi kubadilika kama fikra, mawazo yake, ufahamu wake haujabadilishwa na neno. Atakaa hivyo hivyo kwa sababu alivyo nafsini mwake, anavyo ndivyo alivyo. Kwa ukitaka kumbadili mtu, badili fikra, badili anavyofikiri tu. Muonyeshe kwamba unaweza ukapata pesa kwa njia hii. Hiyo njia unayoendea sio. Ukifanya hivi na hivi na hivi na hivi utafanikiwa. Na akikubali akafikiri akawa mtazamo, anafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta watu wengi bado wako katika magonjwa na dhiki na taabu kwa sababu hawajakubali fikra zao kukubaliana na kile Mungu anachosema katika habari ya afya zao. Sasa siku utakapoamua kuamini na fikra zako kukubali Mungu anachosema kuhusu wewe, ndipo utaanza kuona mabadiliko. Tunaweza tukakuombea sana hapa, tukakuwekea mikono na miguu pia, tukakuchapa na viboko pia, lakini kama fikra zako hazijabadilika kuamini Mungu anachoongelea habari juu ya habari ya afya yako, hutakaa ufunguke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Zaburi ya 107 mstari wa 20 Biblia inasema hulituma neno lake, hulituma. Yaani Mungu analituma neno lije kwako ndio likuponye, ndio likutoe kwenye mateso yako. Unaona? Ni neno lake. Sasa neno la Mungu ndio hilo wazo, ndio fikra, ndio maono Mungu anayokuwazia. Sasa wewe unachotakiwa, Mungu amesema nini katika habari ya hiki ninachopitia? Kama unapita katika changamoto mbalimbali za ndoa, familia, kazi, Mungu anasema nini kuhusu Hiki kitu, unakwenda kwenye maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Unatafuta maandiko yanasema nini. Mungu anasema kila pando asilolipanda Baba ataling'oa. Okay, kumbe hili pando halitakiwi kuwa kwangu. Aha, hili pando Mungu amesema ataling'oa. Aha, kwa sababu sio la kwake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mawazo yako yakianza kupokea hilo neno la Mungu alilolisema, utashangaa sasa kule ndani kunaanza kubadilika. Mawazo yanaanza kubadilika, fikra zinaanza kubadilika. Kumbe mimi nilikuwa nakaa kwenye ugonjwa bila sababu. Mimi mzima Bwana. Unaona tayari huyo mtu anakuwa ameshafunguliwa. Haleluya! Kwa sababu ameliweka neno la Mungu, amelitafakari, ameelewa kile ambacho Mungu anasema. Bwana Yesu asifiwe. Na ni katika mambo yote. Tuko pamoja kina mama. Hili neno limebeba uponyaji, limebeba kazi, limebeba malezi ya watoto, limebeba afya, kila kitu kiko humu ndani. Ni kumwomba tu Roho Mtakatifu akupe neno ambalo litakusaidia kutoka. Ukishatoka hapo basi ndio umetoka milele. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Habakuki 2 mstari wa kwanza na wa pili. Ikuonyeshe kitu hapo.
Kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa kwanza. Anasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu.
Mstari wa pili.
Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
Akasema, watatu,
Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo.
ijapokawia.
Anasema inafanya haraka ili kuufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapo kawia, ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ni njozi au maono. Mungu amemwambia, anamwambia nini Habakuki? Anamwambia, Bwana akamwambia, iandike njozi hii au ndoto hii, ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii au ndoto hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Kwa hiyo ina maana kwamba yale maono au njozi ambazo Mungu ametupa ni lazima zitimie. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni lazima, hata kama anasema Habakuki zitakawia, lakini ni lazima zitimie kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kama Mungu amesema leo kupitia unabii au ufunuo wa aina yoyote au ndoto au maono, Mungu ni lazima atayatimiza hayo maono, hizo ndoto lazima zitatimia, lakini lazima ushirikiane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ushirikiane na Mungu katika kuhakikisha kwamba kila alichoweka ndani yako kinazaliwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nitapenda tena kwenda tuende tukaangalie mambo ya kuzingatia wakati unatimiliza maono au mawazo yako. Yako mambo ya msingi kabisa ambapo sasa baada ya yale maono kuwekwa ndani yako, au hiyo ndoto kuwekwa ndani yako, au hiyo njozi kuwekwa ndani yako, au hilo wazo Mungu ameweka ndani yako, tunatakiwa kufanya nini? Mambo ya kuzingatia wakati unatimiliza maono au mawazo au kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako. Kwa hiyo tumejua kwamba hilo wazo linakuwa kama mimba. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna watu wengi wanaota Hakunaga mwanamke. Sote tumeposwa. Anatuambia Paulo, nimewaposia mume mmoja. Kwa hiyo tumeposwa, yeye ni mshenga. Bwana Yesu asifiwe. Hey! Kevi unacheka lakini bibi harusi. Kwa hiyo katika ubibi harusi huu Yesu ndio bwana harusi peke yake. Ndio maana anasema ameenda kutuandalia karamu mbinguni kwa ajili ya bibi harusi wake. Ay. Wanaume hamtaki, lakini ndio ukweli. Wewe ni bibi harusi tu wa Yesu. Kwa hiyo mambo ya kuzingatia wakati unatimiza maono yako. La kwanza, usifanye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Mambo ya kuzingatia sasa, umeshapata maono yako, umeshabeba mimba ya kiroho ambayo ni maono, ambayo ni kusudi la Mungu ambalo anategemea kwamba lizalishwe. Na asante Yesu kwa sababu ametuambia kule kwamba yeye yuko tayari kufanya nini? Kuzalisha hicho alichokubebesha. Usifanye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Yeremia 48 mstari wa 10. Ili sasa Mungu aweze kuzalisha maono yake, kusudi lake, wazo lake. Usifanye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Yeremia 48 mstari wa 10. Msomaji wangu nisomee hapo.
48.
Yeremia 48 mstari wa 10.
Yeremia 48 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu, na alaaniwe auzuiaye upanga wake usimwage damu.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Naona maneno hayo ni laana. Tena mimi nimepoza poza. Nisema usifanye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Lakini Biblia inatuambia alaaniwe. Ni watu wangapi tumelaaniwa jamani? Je, tumeshatoka kwenye hiyo laana? Tumeshaomba toba kwa kuingia kwenye laana. Unaweza kusema sina dhambi, lakini dhambi hiyo tu kwa kufanya kazi ya Mungu kwa ulegevu, wewe uko kwenye laana ambayo unatakiwa utubu na kutoka kwenye hiyo laana. Amina, amina. Alaaniwe. Asiachwe, alaaniwe. Kwa unapofanya kazi ya Mungu yoyote, hata kama ni kufagia kanisa au kama ni kufuta vumbi au ni kazi yoyote ya Mungu, ukiifanya kwa ulegevu uko kwenye laana. Tubu, omba radhi, omba rehema, mwambie Mungu akurudishie. Kama ni kinanda, piga mpaka kipasuke. Kama ni kuimba kama kaka, imba mpaka mpaka mpaka. Chochote ukifanyacho kinachomhusu Bwana kifanye pasipo ulegevu, vinginevyo unaingia kwenye laana moja kwa moja. Unaweza ukasema jamani, hivi mimi kuna nini jamani, nimeloga. Hata hujaloga. Hiyo laana ya kutenda kazi ya Mungu kwa ulegevu tu imekuingiza kwenye laana. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mambo hatuongeagi. Tunaongeaga tu dhambi, tunasengenyana. Lakini kuna vitu vingine kama hivi. Naweza kufanya kazi ya Mungu ninavyotaka, naweza kufuta kitu kingine, kingine sifuti, kwani lazima nifute vyote hata kama hiki kina vumbi? Kwani ndugu, unajua Mungu wetu huwa anaga utani, wala hana mzaha. Huwa anaga mzaha. Kwenye mambo yake yeye yuko amenyoka. Kwa hiyo umelaaniwa wewe unayefanya kazi ya Mungu kwa ulegevu. Pointi ya pili, mambo ya kuzingatia wakati unatimiza maono. Efeso 3 mstari wa 20. Efeso 3 mstari wa 20. Hebu tuangalie hapo, mtumishi wa Mungu. Nataka tuone matokeo ya mawazo mazuri yaliyo ndani yetu, lakini kuna mambo ya kuzingatia ili Mungu apate kutusaidia kuweza kuyazaa na kuyatimiza. Efeso 3 mstari wa 20.
Efeso 3 mstari wa 20, neno linasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Ndiyo, mtumishi wa Mungu. Naomba urudie. Rudia tena mtumishi wa Mungu.
Anasema hivi,
Tusikize vizuri jamani.
basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Bwana asifiwe. Naomba nisisitize kitu kimoja. Anasema atukuzwe Mungu Ambaye anaweza kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Angalia Mungu anatenda. Anaweza kufanya mambo makubwa. Mungu anaweza kufanya mambo makubwa kuliko unayoyawaza au unayoyaomba, lakini anasema kwa kadiri gani? Ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Sasa mimi nataka kuuliza, ndani yako kuna nguvu kiasi gani ambayo itamchochea Mungu afanye mambo makubwa makubwa kuliko unayoyaomba na kuliko unayoyawaza? Maana anasema kwa kadiri. Kwa hiyo ina maana kumbe nguvu za Mungu hazitendi kazi peke yake, zinatenda kwa kushirikiana na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Nguvu za Mungu zinatenda kazi katika kujibu maombi yako kutegemea na hali ya ndani ya nguvu iliyopo ndani yako, ndio inaleta majibu. Kwa hiyo nguvu ya Mungu inaungana na nguvu iliyo ndani yako, inaleta mpasuko wa majibu yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Nakupa ufunuo huu ujue kwamba unahitaji na wewe kama mtoto wa Mungu kuwekeza nguvu ndani yako, ili nguvu ya Mungu inaposhuka ikutane na hiyo nguvu iliyo ndani yako ikuletee majibu. Kuna mtu hajanielewa hapa, nimueleshe vizuri. Kuna mtu hajaelewa? Ni hivi, Paulo anatuambia kwamba Mungu ana nguvu zote na Mungu anaweza kujibu maombi yetu yote. Anaweza kujibu maombi hata mawazo kwa sababu mawazo pia ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine anafikiri tu nimeshawaza tu. Kwa sababu hapa tunaambia kwa kadri pia ya mawazo yako unayoyawaza, Mungu anayasoma, anahesabu kama ni maombi. Na ndio maana ni vizuri sana mawazo ya moyo wako na maneno ya kinywa chako yapate kibali. Kwa nini? Mungu anaangalia mawazo yako kama maombi. Haleluya. Mungu anatazama maombi, mawazo yako kama maombi. Sasa unapowaza vibaya, fikiri unapowaza vibaya, wakati Mungu anaangalia kama ni maombi. Na ndio maana kuna mahali Mungu anasema niondoleeni kelele. Mawazo yako hayajakaa sawa, unawaza vibaya, huwazi mema. Kila wakati Mungu anapokuangalia mawazo ulionayo sio mema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hayo tu mawazo yanaweza kukukosesha kujibiwa maombi yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tazama, uwe na mawazo mazuri, mawazo mema kila wakati. Usiwaze mabaya, kwa sababu Mungu anayasoma mawazo yako kama ni maombi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kutengeneza nguvu ndani yako, nguvu inatengenezwaje ndani yako ambayo hiyo nguvu Mungu anahitaji kujibu maombi yako? Kusoma neno la Mungu kwa bidii kunaongeza nguvu ndani yako. Maombi, maombi ya kufunga, utakatifu wako unaongeza nguvu iliyo ndani yako. Mawazo mema yanaongeza nguvu ndani yako, ambapo Mungu anapokuja kutaka kukujibu anaangalia nguvu iliyo ndani. Kama wewe ni mtupu, hutapokea kitu kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kuzingatia mambo ya kuzingatia wakati unatimiliza maombi yako ni kuhakikisha pia ndani yako kuna nguvu za Mungu ambazo hizo nguvu unazipata kwa kusoma neno, kwa maombi, kwa kufunga na kufanya matendo mema, yatawekeza nguvu. Kwa hiyo hata mtu anapokuja kukuombea, nguvu ya Mungu ikishuka lazima ikutane na hiyo nguvu ndani yako. Tuko pamoja ili upokee majibu ya maombi yako haraka. Unaweza kusema watu hawana upako, watu hawana upako, lakini wewe ndani umeweka nini cha kusaidiana na nguvu ya Mungu kutenda kazi? Tuko pamoja. Kwa watu wa Mungu tujitahidi sana kusoma neno, kufunga na kuomba ili kuwekeza nguvu, hata kama ni kidogo kiwango gani, ili Mungu akishuka na nguvu zake akutane na hiyo nguvu ajibu maombi yako, kutokana na Waefeso 3 mstari wa 20. Bwana Yesu asifiwe.
Jambo lingine la kuzingatia, Isaya 43 mstari wa 4. Niko katika mambo ya kuzingatia wakati unatimiliza maono au wazo la Mungu ndani yako, unatakiwa kuwe katika hali gani? Ndio niko nazielezea sasa hivi. Isaya 43 mstari wa 4.
Isaya 43 mstari wa 4.
Ndiyo.
Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
Nimekupenda. Kwa sababu hiyo Bwana asifiwe. Mungu anasema hivi, atatoa watu kwa ajili yako. Destiny helpers. Wakati unatimiliza maono, mawazo yako Mungu aliyoweka, Mungu unatakiwa umuombe akuinulie watu wa kukusupport. Hapo anaposema atawainua watu kwa ajili yako. Kuna mambo huwezi kutimiliza mwenyewe. Tunahitajiana, tunahitaji watu, tunahitaji destiny helpers wa kutushika mkono, kutupeleka kwenye ndoto zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu tunawahitaji na wapo. Hatujamwombaga tu Mungu atusaidie kuwaona au Mungu awaguse waliko, waje wakuinue. Kuna watu Mungu ameweka kwa ajili yako, wakulishe kama Elia. Elia alikula tena kunguru walikuwa ndio destiny helpers. Bwana asifiwe. Wakapeleka nyama na mkate. Ndio. Wako watu wapo wanaotakiwa kuwa kunguru wako, wakuleta mkate wako, wakuleta maziwa, wapo. Ukimuomba Mungu atakuinulia. Kwa sababu si kila kitu lazima ufanye peke yako. Kuna vitu Mungu anataka akushikishe na mtu fulani akuinue. Inawezekana ni wewe mtumishi Kevi hapa. Unainama tu, kuna vitu unatakiwa unifanyie hapo, unanyamaza. Lakini nitamuomba Bwana. Hata kama hutaki. Haleluya. Kuna mama mmoja alikuwa mtumishi wa Mungu. Aliendelea kutumika katika hilo kanisa kwa uaminifu. Baadaye wale washirika walimnunulia gari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Destiny helper. Si kwa kuomba wala kwa kufanya kitu chochote, alikuwa anatumika kwa uaminifu tu. Mungu aliwagusa watu. Siku ya birthday yake walimfanyia surprise. Alilia yule mama. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu wameitwa kwa ajili ya kutushika mkono, lakini ukimwomba Mungu atawashika, atakuja kukutanisha nao, watakuinua, watakusaidia, watakufikisha kwenye hatima zako au maono au mawazo ulionayo. Inawezekana una mawazo mazuri lakini huna fedha. Na hapa ndipo inapotumika kwamba wako watu watakushika mkono, lakini takiwa uwaombe, mwambie Mungu, wale watu ambao umewatenga kwa ajili ya kuniinua na kunivusha na kunipeleka kwenye hatima yangu, Mungu waguse waliko, Mungu waongoze mpaka kwangu, Mungu wakumbushe kwamba wanahitaji, wanatakwa kunisaidia, na watakuja. Ndio maana watu wengi wakipelekwa Ulaya na wafadhili tu, fadhili anakuja kulipia gharama zote za masomo, anasoma, anamaliza digrii zake, anarudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vitu kama hivi vipo, unapelekwa kwenye hatima yako na watu ambao Mungu anawainua kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Jambo lingine katika kutimiliza maono na mawazo ambayo Mungu ameweka ndani yetu, pia Mungu anaweza kutupatia fedha pale inapohitajika, lakini omba neema ya kupata fedha pale inapohitajika kukamilisha ndoto na maono yako. Hagai 2 mstari wa 8. Lazima uombe Mungu neema hiyo ya kupata fedha pale inapohitajika kutimiliza maono. Bwana Yesu asifiwe. Maono mengi na ndoto nyingi na mawazo mengi yameshindwa kutimilika kwa ajili ya nini? Ya fedha. Na hasa kazi nyingi za watu wa Mungu nakuta wana maono mazuri, Mungu amewaita wamtumikie tena sana tu kwa maono makubwa, lakini fedha zimekwama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa katika hili unatakiwa umuombe Mungu neema ya kupata fedha pale inapohitajika kukamilisha mawazo, kukamilisha maono yako. Bwana Yesu asifiwe. Hagai 2 mstari wa 8.
Hagai 2 mstari wa 8.
Ndiyo.
Fedha ni mali yangu Na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
Ndiyo. Unaona eh? Kumbe fedha hizi zote ni mali ya Bwana na dhahabu anasema ni mali ya Bwana. Sasa usipoomba neema ya kupata fedha, kuna maono ambayo yanaweza yakakwama. Kuna kazi ambazo zinaweza zikakwama. Unaweza kuona mawazo mazuri lakini yanahitaji fedha, hiyo fedha huna. Bwana asifiwe. Na katika eneo hili nadhani watu wengi wanakwama. Wanakuwa na maono mazuri, mawazo mazuri, lakini fedha imekwama. Lakini bado nataka nikwambie, unaweza kuomba neema ya kupata fedha pale inapohitajika ili kukamilisha maono na ndoto zako. Bwana Yesu asifiwe. La mwisho, omba Mungu uweze kuondoa kila kizuizi mbele yako kinachokufanya ukwame. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa na maono mazuri, wazo zuri, lakini kuna vizuizi. Paulo anasema nimefunguliwa mlango mkubwa wa mafanikio, lakini kuna wanaonipinga. Bwana Yesu asifiwe. Wako wanaokupinga usifikie kwenye maono yako. Kuna maono makubwa sana, lakini wako wakupingao. Ulimwengu wa roho, hata ulimwengu wa nyama kabisa. Mtu hataki usogee, mtu hataki upite, mtu hataki upate upenyo. Sasa unamwomba Mungu niondolee vizuizi katika hili niweze kufikia katika hatima zangu. Bwana Yesu asifiwe. Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa 9. Wakorinto wa kwanza sura ya 16 na mstari wa 9. Wakorinto wa kwanza 16 mstari wa 9.
Wakorinto wa kwanza 16:9. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana,
Unafaa.
na wako wengi wanipingao.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pia katika kufikia hatima yako unaweza kufunguliwa mlango mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Tena tunaambiwa unafaa. Unafaa huo mlango kupata magari, kupata pesa, kupata madola, kupata vitu vikubwa sana, mashamba. Lakini Paulo anasema wako wengi, sio wachache. Wewe unaona kwamba mlango umefunguka, ndio. Tena unafaa, ndio, lakini umeangalia wanaokupinga, umeshughulika nao. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli mlango ni mkubwa, ni kweli mlango unafaa, lakini wako wakupingao. Sasa katika kufikiria hatima zako na maono na ndoto, lazima ushughulike na wakupingao. Bwana Yesu asifiwe. Wenda unawaona au hawaoni, lakini Biblia imetuambia wako, kwa sababu hata Paulo alifunguliwa mlango, tena ulikuwa mkubwa, tena ulikuwa unafaa, lakini wako walisimama kumpinga asiingie katika hatima na baraka zake. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine pia, omba Mungu akufanikishe, akufahamishe njia ya kuyafanikisha. Sawa una maono, sawa una ndoto, sawa una njozi, lakini lazima umuombe Mungu sasa afanikishe. Amesema atasaidia ayaweze kuzaliwa, lakini pia yeye umuombe Mungu afanikishe, akuonyeshe njia gani sasa nipite, pite kulia, nipite kushoto. Ndiyo maono haya hapa, ndoto hizi hapa nzuri tu. Sasa Mungu nisaidie niweze kuyafanikisha. Zaburi ya 32 mstari wa 8. Kuna mtu anapata kitu jamani cha kumsaidia kwenye maono na hatima na ndoto zake. Tuko jamani pamoja eh? Amen. Kwa hiyo omba Mungu akufahamishe njia sasa ya kuyafanikisha hayo maono. Hilo neno, hilo wazo nalifanikishaje Mungu? Nitumie njia gani lifanikiwe? Ndio ni wazo kubwa. Eh? Nataka kuwa naagiza magari Dubai, naagiza vitu vizuri, ndiyo ni wazo. Napitaje pitaje ili niweze kufanikiwa katika hatima yangu na wazo langu. Zaburi ya 32 mstari wa 8.
Zaburi 32 mstari wa 8.
Ndiyo.
Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama.
Haleluya. Mungu anasema atakufundisha. Mungu anasema atakuonyesha njia inayokupasa, sio njia unayotumia kupitia akili zako, lakini njia inayokupasa uiendee ni ipi? Sawa Mungu na malengo, sawa Mungu na ndoto, sawa Mungu na maono na wazo, lakini napita pitaje? Na haya mambo yamekuwa yanasumbua watu wengi sana, wanataka kufanya kwa akili zao, kumbe ni akili za Mungu ndio zinaweza kuwasaidia kufanikisha yote haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo muombe Mungu akufundishe, muombe Mungu akushauri, Muombe Mungu akuonyeshe njia ya kuyafanikisha ili uweze kufikia kwenye hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine, kataa roho za hofu, kataa roho za uharibifu, mashaka, upinzani, ulegevu, umaskini. Hizi ni roho ambazo zinaweza kusimama kukupinga kufikia katika lile ambalo unataka kulifanya. Wazo linaweza likawa zuri, lakini kuna maroho yanaweza yakasimama yakakupinga, yakakuwekea vizuizi, yakakuwekea mazuio. Unatamani lakini huwezi kufika kwa sababu ni lazima upambane na majitu. Amina, amina. Lazima upambane nayo. Kwa sababu hata kina Caleb na Joshua walipokuwa na kuna wana wa Israeli kwenda kwenye nchi ya ahadi, kulikuwepo majitu, yalikuwepo na ilibidi yashughulikiwe. Lakini Mungu aliwaambia hawa walio ambao hawakuyaona majitu walitazama ukuu wa Mungu, yenyewe majitu yakayeyuka. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba majitu hayakuwepo, yalikuwepo pale pale. Lakini Mungu hakutaka waangalie majitu, alitaka waangalie ukuu wa Mungu waweze kuvuka hata ng'ambo. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe pia katika maisha yako unapopita katika hatima, katika maono, katika njozi, utakutana nayo. Lakini Mungu anachotaka umwangalie yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie Mungu katika hayo majitu. Majitu ni nini? Changamoto unazokutana nazo katika kuifikia hatima yako. Majitu hayawezi yakakuacha ufike tu kirahisi rahisi. Mungu anachotaka yawepo sawa, lakini Mungu anataka inua macho yako. Mwambie Baba, ni wewe tu, na kutazama wewe, hata hili ninavuka. Navuka kwa jina la Yesu. Haijalishi vikwazo, haijalishi changamoto. Mungu wewe ni Mungu mkuu, na njia za kutoka mautini za Jehova Bwana. Nitapita, nitavuka, hakuna wa kuniondosha kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Sasa nataka kukusaidia kitu kimoja. Tunakwenda kuingia kwenye mwaka mpya, si ndio? Si ndio? Sasa mimi sijui umejipangaje kwa mwaka mpya. Mwingine hata ukimuuliza una maono gani, hana. Mweupe. Pasipo maono watu huwa wanaangamia, si ndio? Wanakosa nini? Ukikosa, ukiwa huna maono unakosa nini? Huwezi kujizuia. Utafanya chochote, utatembea unavyotaka, utakula unavyotaka, utakunywa unavyotaka. Huna nidhamu kwa sababu huna maono, huna wazo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui katika moyo wako una nini, umebeba nini kwa ajili ya mwaka unaokuja? Umejipangaje? Unayo mawazo? Una maono? Unataka kufanya nini? Kukamilisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Unajua wengine tunatembea tu, mradi mwaka umeisha, unakuja mwingine, haya, mradi uishe uje. Lakini Mungu anataka uwe na maono. Kwa sababu bila maono huwezi kukamilisha chochote. Lazima uweke mbele yako maono yangu kwa mwaka kesho ni haya. 5, maono 6, kuna maono ya kanisa, kuna maono ya mtu binafsi, kuna maono ya familia, kuna maono ya mke na mume, kuna maono ya watu wenye wanaofanya biashara. Lazima yaweko maono. Unataka kufanya nini? Na mmejipangaje kukamilisha maono? Kwa mfano kanisa kama hili lazima liwe na maono. Haleluya. Mwaka 2024 unakuja, tunataka kufanya nini? Tunafikiaje maono yetu? Tunahitaji nini tufike kwenye maono yetu? Changamoto zinazoweza kujiinua tutazikabili vipi tufike kwenye maono? Hivyo vitu ni lazima uwe navyo kwenye moyo wako. Haleluya. Usikae tu una estimate kama inawezekana katika hili nataka kulifanya, kuna changamoto moja mbili inaweza kujitokeza. Okay, ikitokea nafanyaje isinikwamishe? Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni mambo ya kutafakari. Hata kama una biashara ya karanga, lazima uwe na maono. Karanga unapata wapi? Nitapata Mbeya, nitapata Dodoma, nitapata wapi? Lazima ujue nani ananiletea, analetaje? Haya, akileta huko barabarani, lori limeanguka, karanga zimeanguka kwenye maji, nafanyaje? Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo lazima uyawaze. Haijalishi una biashara kubwa, una biashara ndogo. Maono ya watoto, unawaleaje watoto wako? Mwaka kesho unapanga nini juu ya watoto? Kama mama au kama mzazi. Usiseme tu watakuwa tu, kila mtoto na baraka yake Mungu atajua. Lazima uweke vitu kwenye meza. Unataka kufanya nini kwa watoto wangu mwaka kesho? Hata kama ni vitu tu vizuri, tutakwenda labda tukifika mwezi wa 6 tutaenda labda Arusha. Ni maono, ni kitu kizuri cha kifamilia, si ndio jamani? Lakini lazima uwe nacho umekiweka kwenye karatasi. Lazima. Ili sasa uanze mchakato Wa kuangalia namna ya kufikia yale uliyoyapanga. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni ndoa vile vile, Girini. Haya, mimi sitaki kumaliza maneno. Kwa hiyo katika nyanja zote maono ni lazima, wazo ni lazima liwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka kukuambia jambo moja, jipange kumshukuru Mungu sana kwanza kwa ajili ya mwaka huu unaoisha. Vipengele vitakusaidia katika kupanga mambo hayo. Kwanza unatakiwa umshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka, hata kama hujafanikisha chochote. Kuna wengine hana chochote alichofanikisha, akiangalia anaona sifuri. Usikate tamaa. Amina, amina. Unaweza ukaanza tena kwa mwaka unaokuja. Shukuru Mungu, mwambie mwaka huu Mungu sijafanya chochote, sina tunda lolote, sijakamilisha chochote, mimi nipo tu hivi unavyoniona, nisamee Bwana, lakini mwaka kesho naamini kuna mambo mengine Mungu utanisaidia niweze kufanya. Bwana asifiwe. Ukishamshukuru Mungu, fanya tathmini binafsi juu ya maono yako. Tathmini tu binafsi, kaa chini, tulia. Huu ni mwisho wa mwaka, leo ni tarehe 1. Bwana Yesu asifiwe. Fanya tathmini binafsi. Kitu kingine, pima malengo uliyokuwa nayo, umefikia wapi? Yaani hata kama ya mwaka jana haikuwepo, unasema haya malengo nitayasukuma mwaka ujao. Mwaka huu jamani sikuweza kuyakamilisha, lakini sasa Mungu nayasukumia mwaka 2024, nataka niyakamilishe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na hata hayo uliyoyafanya mwaka huu, hata kama ni madogo, yapime, umefanikiwa kiasi gani. Itakusaidia sana katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine, pima hali yako ya kiroho na yale uliyoyafanya kwenye ufalme wa Mungu mwaka huu, umefanya nini? Pima hata hali ya kiroho tunapima. Performance management tunapima. Umefanya nini mwaka huu kwa ajili ya Mungu? Matunda gani umemzalia Mungu huu mwaka? Una cha kumuonyesha? Au upo tu kanisani unaruka ruka, unahama pale unakwenda pale. Umefanya nini kwa ajili ya Mungu? Umefanya nini? Sasa kama hujafanya kitu, omba tu rehema, mwambie Mungu nisamehe. Kwa sababu vitu sio lazima viwe vitu vikubwa, hata vitu vidogo tu, lakini kwa ajili ya Bwana. Nimemleta mtu mmoja kwa Yesu, Baba huyu hapa. Huyu kuna jina lake. Tena unatakiwa unatunza vitu kumbukumbu. Mwenzako Hezekia siku alipopata mauti alienda ukutani, ikibidi amkumbushe Mungu yote aliyoyafanya. Mimi si una kitu gani cha kumkumbusha Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Hii ni hali ya hatari. Mauti ilipokuja alienda kwenye ukuta, Biblia inasema Ezekiel ile Isaya 38, akamlilia Mungu akimkumbusha. Mungu kumbuka nilifanya hivi kanisani. Mungu kumbuka vile vitambaa vile Mungu vyekundu niliweka mimi vile Baba. Kumbuka ile feni Mungu, ile feni la kushoto pale, ile hela nilitoa niliweka. Kumbuka vile viti 6 pale vya mbele wanavyokalia watumishi wa Mungu. Mungu ni mimi nimefanya. Una nini? Unajua kazi zetu zitapimwa, Biblia inasema. Hivi vitu tunafanya kanisani hivi tunaona tu vya kawaida, lakini ulimwengu wa roho wako malaika wanaandika. Taran, tan, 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 tan. Siku ukifika kule mbinguni utashangaa. Wanaingia kwenye kompyuta, kevi hamna kitu, zero, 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 hamna kitu hapa. Na. Fulani, hamna kitu hapa. Huyu kidogo afadhali alikuwa na deki kanisa. Yaani huyu hapa. Yaani afadhali huyu. Afadhali. Afadhali alifanya kidogo alifanya. Wewe unafanya nini? Unajua vitu lazima tuambizane ukweli ili kila mtu aweze kujua nafasi yake mbele za Bwana. Ipo siku tutapimwa. Anasema kazi ya mtu ikikaa atapata thawabu, isipokaa hey. Lazima tuambizane ukweli, tuko hapa duniani na Biblia inatuandikia kazi ya mtu, kila mtu itapimwa. Jitahidi kufanya kazi ya Mungu. Chochote kile unachoweza kumfanyia Mungu fanya, ili iwe kumbukumbu mbele za Mungu. Tuko watumishi wa Mungu. Kwa hiyo nataka kusema kwamba pima hali yako ya kiroho na yale uliyoyafanya kwenye ufalme wa Mungu mwaka huu umefanya nini? Jipime tu wewe mwenyewe tu, wala hamna mtu anayekuchungulia. Weka kadari kako kadogo, unakuwa unaandika vitu vyako. Mwaka huu Mungu kwenye kipimo nimefanya hiki na hiki na hiki na hiki. Andika tu. Iko siku utahitajika kumuonyesha Mungu, alafu huna. Kama kule mtu anaambiwa anaenda cheti, anauliza hanacho. Huku umekuja kufanya nini? Mimi nimekuja tu nimeona watu wanaenda. Si una ule yupo. Akatafutwa akaulizwa cheti, akakutwa hanacho. Lakini anataka kuingia kwenye sherehe ambayo haimuhusu.
Bwana Yesu asifiwe. Tusiposema watumishi wa Mungu haya tutakuwa tumekosea sana. Lazima tuseme ili tuweze kupona wote, kwa sababu kila mtu ana nia kuingia wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo upimaji wa mambo ya kiroho uwepo, masuala ya sadaka pia, maana hapa kuna vitu vingi. Kuna doli, fungu la kumi na mambo mengine ya kisadaka. Haya ni mambo ya msingi sana kujenga ufalme wa Mungu. Naomba Mungu atupe neema mwaka tunaoanza tujitahidi. Bwana Yesu asifiwe. Mtengee Mungu ya kwake wewe, mwambie Mungu hii yako. Yaani sitaki hata kuiangalia, yaani sitaki kuiangalia. Hii ni yako, ni ya Mungu. Fanyie Mungu cha Mungu. Baraka zitakuja nyingi. Unajua Biblia inasema tukiamini, tukitii, tutakula mema ya nchi. Tukikubali tu na kutii, mema yanatufuata. Tukikataa tunaangamia kwa upanga. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine, tafuta dawa juu ya ufumbuzi wa matatizo uliyokutana nayo mwaka huu. Dawa juu ya ufumbuzi wa matatizo. Usiache matatizo yakae muda mrefu katika maisha yako. Lazima utafute dawa juu ya ufumbuzi wa matatizo uliyokutana nayo mwaka huu, yatatulike kwa jina la Yesu. Mwambie Mungu, haya imetosha, kama mlima nimezunguka sana, haya mambo mwaka huu Baba yaishe, naomba ufumbuzi. Unajua Mungu ni mwaminifu sana, ukimng'ang'ana naye. Yule mama Mkananayo tunamkumbuka kwenye Biblia, Mathayo 15. Alimng'ang'ania Yesu mpaka Yesu anamwambia chakula cha watoto siwezi kumpa mbwa. Anasema hata mbwa wanakula chini ya meza za bwana zao. Unasemaje Yesu? Yesu si alishiwa maneno. Sasa mama, nenda, imani yako kubwa bwana, ikawe kama unavyotaka. Alimbananisha Yesu mpaka akanyamaza mwenyewe. Mwanzo alikuwa hajamjibu kitu. Mama anaomba msaada akanyamaza. Mama akaendelea kuomba, wale wanafunzi waambia anatupigia kelele Yesu, Bwana mwambie aondoke. Yesu naye akasimama akasema, unajua umesikia wanafunzi wanachosema? Chakula cha watoto mimi toka lini nikawapa mbwa? Wewe mtu Mkananayo nikupe chakula cha watoto wangu? Akamwambia yule mama, anamwambia Yesu, hata mbwa mbona mabwana zao wakidondosha chakula mbwa si wanakula? Mimi ni mbwa, niko tayari kuwa mbwa, lakini ninachotaka uponyaji wa mwanangu. Unaona mambo hayo eh? Kwa hiyo nataka kusema nini? Nataka kusema kwamba yako mambo yanahitaji ufumbuzi. Mwaka jana umeteseka sana na matatizo ulionayo, lakini usitake kuvuka na hayo mambo tena mwaka ujao kwa jina la Yesu. Amina. Hakuna jambo la kushinda Mungu, si ndio amesema? Sasa kama yeye hashindwagi, hili kwa nini la kushinda? Mbananishe. Mimi nakupa nafasi hiyo, mbane Mungu. Huyu mwanamke nimekwambia alimbana Yesu. Yesu alileta maneno yote akamaliza. Akamwambia bado niko hapa. Kama ni mbwa mimi ni mbwa, lakini nataka chakula. Mimi mbwa sawa, lakini nachotaka iko chakula nile tu. Mwanangu lazima apone. Haleluya. Mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12 aling'ang'ana. Watu wakawa akasema hata kama nyinyi ni wanaume siruhusi kuchangamana, mimi nakwenda kinyume cha taratibu. Ninachotaka mimi nipone. Nishachoka hii hali. Unajua ukishafika mahali umechoka na tatizo ndipo mwanzo wa suluhisho. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uchoke na hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Yesu hapana. Sivuki na hili tatizo. Hili hapana. Hili hapa inaishia mwaka huu, inaisha huu mwaka. Mimi nimejifunza kwenye Biblia, unapombananisha Yesu lazima aachie. Kabisa kabisa kabisa. Haiwezekani. Imechosha. Mwambie Mungu hapana, hili sivuki nalo, hili hapana, hili ah. Nimekupa mifano miwili hiyo mizuri. Mama Mkananayo na mama aliyetokwa na damu. Ni watu ambao waling'ang'ania kwa imani kubwa sana, na Mungu hakukataa kuwapa miujiza yao. Sasa wewe muujiza unaohitaji kwa Mungu kwa mwaka huu, ng'ang'anie Mungu sana, Mungu atakutoa kwa jina la Yesu. Kumbuka maneno haya niliyokusomea, mkumbushe Bwana. Mwambie Bwana, hata mama Mkananayo, hata mama mwenye ishu ya damu. Sawa, Mungu atakusaidia. Usikubali kukaa na matatizo muda mrefu. Hakuna tatizo lisilokuwa na ufumbuzi mbele za Bwana. Na Mungu mwenyewe anasema hakuna neno lisilowezekana kwa nani? Kwa Bwana. Sasa mwambie Mungu, kama wewe unaweza, hili mbona linasimama hapa? Mbona linasimamaje hapa? Kataa, mwambie Mungu, kaa na Mungu, kaa na Mungu, kaa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani la mwisho, pata muda mzuri wa kuombea mambo na kujiandaa kwa mwaka 2024. Pata muda mzuri wa kuombea mambo mbalimbali Na kujiandaa kwa mwaka unaokuja. Mwaka ujao una lango, ni lango kubwa sana ambalo sasa lazima usimame vizuri. Ongea na Mungu vizuri, peleka hoja zako zenye nguvu, mwambie mwaka huu Mungu nataka nione A, B, C, D, E, hayo yote ambayo unayo ili yaweze kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Cha kumalizia, nataka kusema kwamba tunza sana amani yako. Usikubali mtu aingilie amani yako. Hivi ni vidondoo tu vidogo vidogo. Unapoingia mwaka ujao, hakikisha unatunza sana amani. Usikubali mtu akuvuruge. Kuna watu wanatumwa na adui kukuvuruga tu. Usikubali amani yako ivurugike. Furaha ya Bwana ni nguvu yako. Tunza sana amani ambayo Mungu amekupa. Cha pili, simama na neno la Mungu, utavuka. Tatu, uwe na kiasi. Kiasi ni tunda la Roho Mtakatifu, kwa hiyo uwe na kiasi. Acha ulafi. Kinachofuata, punguza maneno. Maneno. Punguza maneno. Nilifundisha siku moja hapa, yanaondoa upako. Wewe usifikiri una bidii sana ya kuongea, unapunguza upako wa Roho Mtakatifu ndani yako. Roho Mtakatifu sio mnenaji nenaji, hapendi kwanza hiyo tabia. Kwa hiyo maneno punguza, ongea pale ambapo ni muhimu kuongea. Kama hamna umuhimu wa kuongea, hebu nyamaza kimya. Mwambie Roho Mtakatifu, weka lijamu. Weka lijamu kwenye kinywa changu Mungu, niseme tu pale napotakiwa kusema. Hata Yesu mwenyewe alikuwa anaongea wakati tu anatakiwa kuongea. Hakuongea kila wakati, hakuongea kila mara. Sasa kuna watu wengine ni fashion, yaani asipoongea anaona kwamba havijanoga. Wako wa hivyo. Unapoingia mwaka ujao, jitahidi sana kupunguza maneno na uongee tu pale penye umuhimu wa kuongea. Na wakati Yesu alikuwa anasema wewe wasema, wanaongea na mama, wewe wasema na nyamaza kimya. Alinyamaza sana Yesu. Hata alipokuwa anapelekwa machinjoni, Biblia inasema alinyamaza kama kondoo aliyekuwa anapelekwa kwenye machinjo. Hakuongea kitu. Lakini na katika kutokuongea sana kuna siri kubwa na nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kingine, usijibu kila swali. Kuna maswali mengine ya kipuuzi tu. Kwa hiyo chagua mambo ya kujibu. Mengine sio lazima uyajibu. Usijibu kila swali umeulizwa. Wewe sio wewe, kwani wewe mwandishi wa habari? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio mwandishi wa habari. Sio kila swali lazima ujibu. Mengine unanyamaza tu. Sio lazima ujibu kila swali. Jambo jingine, usijilaumu na kujihukumu. Kuna watu wanapenda sana kujihukumu na kujilaumu. Hapana. Hakutakusaidia sana. Mwaka unaokuja, kama jambo limetendeka, mwambie Mungu asante, naomba neema ya kuanza upya. Bali usijilaumu sana na kujihukumu mno. Ndio kuna watu wengi wanaishi katika kujihukumu tu, anajihukumu tu. Sio anahukumiwa, huyo ni yeye mwenyewe. Anaona kama ana dhambi sana, yani yeye ni hivi. Hapana, hapana. Jiachilie mbele za Bwana kwa jina la Yesu. La mwisho, usiamini kila mtu. Amina. Sio kila mtu wa kumwamini. Mwambie Roho Mtakatifu akupe neema ya kutambua watu sahihi. Wengine sio watu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kama watu sio watu. Sasa usimwamini kila mtu. Muombe Mungu neema na hekima, atakusaidia katika maisha yako. La mwisho, usijiwazie mambo mabaya. Usijiwazie mambo mabaya, waza mambo mema. La mwisho, ridhika na tosheka na ulicho nacho leo. Mungu bado hajamalizana na wewe. Kwa kusema hayo nimemaliza. Mungu awabariki sana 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 katika jina la Yesu. Amina. Amen. Naomba mtumishi wa Mungu uje hapa. Naomba uje uendelee. Mimi nimemaliza yale Mungu alionipa. Bwana asifiwe sana. Amen. Haya, karibu mtumishi wa Mungu, endelea na maombi.
Amen. Hebu andaa sadaka yako kabisa tuitoe.